Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Dirisha la usajili liko wazi hadi Agosti 31 huku klabu mbalimbali zikiendelea kuboresha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano mbalimbali. Tunafahamu klabu ya Simba wao wapo nchini Misri, lakini pia na Azam pia wapo Misri. Lakini pia Singida Big Stars wao wapo Arusha kwa ajili ya maandalizi, huku Yanga wakiwa pale pale Avic Town ambapo ndio huwa kambi yao inapokuwa. Sasa licha ya kila timu kufanya usajili mkubwa, hii leo tunakuletea makala ya baadhi ya wachezaji ambao mashabiki wanategemea makubwa kutoka kwao. Wa kwanza ni Moses Phiri, huyu yupo klabu ya Simba. Nyota huyu ametokea Zanaco ya Zambia na amejiunga na Simba akitokea kufunga mabao 14 katika ligi kuu ya Zambia akiwa wa pili nyuma mfungaji bora wa msimu Ricky Banda ambaye huyu alimaliza na mabao 16. Phiri anatazamiwa kufanya makubwa kutokana na uwezo wake wa kufunga, jambo ambalo lilikuwa changamoto kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita. Lakini mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki, huyu amesajiliwa naye. Alijiunga na mabingwa hao wa ligi kuu bara akitokea ASEC Mimosas Ivory Coast, ukiwa ni usajili ambao umetikisa kutokana na utambulisho wake. Raia huyo wa Burkina Faso alitambulishwa Julai 15 saa 9 kamili usiku, ukiwa ni usajili uliotikisa nyoyo za mashabiki ambao wanategemea makubwa kutoka kwake. Mwingine ni Augustine Okrah, huyu yupo katika klabu ya Simba. Inatajwa kama moja ya sajili zilizovunja benki kwenye kikosi cha Simba ni wa Okrah ambaye huyu ametokea klabu ya Bechem United ya kwao Ghana. Okrah aliyefunga mabao 14 na kutoa asisti 3 msimu ulioisha, tayari ameanza kuonyesha ni mchezaji anayebeba matumaini makubwa kutokana na kiwango bora anachokionyesha kwenye kambi ya timu hiyo iliyopo mji wa Ismailia, Misri tangu Julai 14. Mwingine ni Ali Ahmada, huyu yupo Azam FC. Eneo la golikipa ni sehemu ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa Azam tangu alipoondoka Aishi Manula na kujiunga na Simba. David Kisu, Mwadini Ali, Razaki Abarola, Benedict Haule na Matias Kigonya ni miongoni mwa makipa walioshindwa kuika iliyowafanya mabosi kuvunja benki na kumsajili Mkomoro Ahmada ambaye pia ni mzaliwa wa Ufaransa kuweza kutibu tatizo hilo. Ahmada ni mzoefu na aliwahi kucheza klabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Toulouse ambayo hii inashiriki ligi kuu ya Ufaransa inayofahamika kama Ligue 1. Mwingine ni Yusufu Mhilu akiwa ameelekea Kagera Sugar. Mhilu alijiunga na Simba mwaka jana, ila kutokana na kushindwa kuonyesha ubora uliomleta imemfanya kurudishwa tena Kagera Sugar alikotokea. Kurudi kwake kunatoa matumaini makubwa kwa wanankurukumbi kuelekea msimu ujao, kwani wakati anaondoka alifunga jumla ya mabao 9. Mchezaji mwingine ni Maabad Maulid, huyu amesajiliwa Coastal Union baada ya kuondoka kwa Abdul Suleiman Sopu ambaye ametimkia Azam. Mabosi wa Coastal Union walinasa saini ya Maabad kutokea KVZ Sports Club ya Zanzibar, na nyota huyu anatazamiwa kubeba viatu vya Sopu, kwani msimu ulioisha aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Zanzibar kwa kufunga mabao 19 akiwa na kikosi hicho. Mchezaji mwingine ni Gael Bigirimana. Sio rahisi kusikia mchezaji aliyechezea klabu kubwa duniani kama Newcastle United ya England anakuja kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sio kwamba ligi yetu ndio dhaifu kuliko zote duniani, lakini kuna ugumu kwa nyota waliowahi kucheza level zile kuja huku. Jambo hilo limetokea msimu huu baada ya raia huyu wa Burundi kujiunga na Yanga. Wasifu wake ni vitu ambavyo vitamfanya kuangaliwa sana kwa kile atakachokionyesha akiwa na timu hiyo kwenye mashindano mbalimbali. Mchezaji mwingine ni Obrey Chirwa kutoka Ihefu. Nyota huyu kutoka Zambia amejiunga na Ihefu akitokea Namungo, huku akibeba matumaini kwa kikosi hicho ambacho kinanolewa na Zuberi Katwila kutokana na uzoefu wake wa kucheza timu kubwa zikiwemo Platinums, Azam na mabingwa ligi kuu bara Yanga. Lakini pia mtukutu Bernard Morrison, maisha yake ya soka nchini alianzia Yanga 2020 alikodumu kwa msimu mmoja uliotawaliwa na vituko visivyoisha kila uchao, kisha kutimkia Simba katika mazingira ya utata. Yanga wakaenda FIFA wakidai alikuwa bado ana mkataba nao, akawashinda akabaki zake Simba. Hata hivyo, wekundu wa Msimbazi pia walishindwa kumvumilia na kumwacha kabla msimu uliopita haujaisha.
Msimu ujao raia huyo wa Ghana atavaa tena jezi za njano na kijani, huku akisubiriwa ni kipi atakionyesha kwa mabingwa hao wa ligi kuu bara. Kama ambavyo umeweza kusikia wachezaji hao, unaweza kutuambia na wewe nani ambaye hatujamtaja na kwako wewe unadhani ni moja kati ya usajili ambao utasumbua zaidi ligi kuu ikianza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.